Nikupendeze, nikuabudu, nikujue, nikuabudu, nikupendeze, nikuabudu. Ninapenda, ninapenda kuabudu Bwana, Bwana, Bwana Yesu, ulijitoa mbali. Tena kwa ajili ya neno, alafu tuanze pamoja. Baba Mungu mtakatifu, mwema na mwingi wa rehema, ninasogea mbele ya kiti chako cha rehema kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda na kutuwazia mema. Ninaomba ukalibariki neno lako, ukaguse mioyo, roho na nafsi zetu. Damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani inayonena mema kuliko damu ya mafahari wote, damu za mbuzi, damu za wanyama na ndege haziwezi kufikia kiwango bora cha uweza wa damu yako. Nami ninaposogea mbele ya kiti chako cha rehema, ninaomba Roho Mtakatifu uliye mwalimu mkuu na mwalimu bora zaidi kuliko walimu wote waliokuwapo, waliopo na watakaokuja, ukatuongoze, ukatufundishe. Damu yako Yesu itawale mkutano huu, uwepo wako utawale. Libariki neno lako katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu, nimeomba na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita tulikuwa tunajifunza neno kuhusiana na kanuni sahihi za kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza kanuni sahihi za jinsi ambavyo tunaweza kufanikiwa, na tuliangalia madhara ya kutokufanikiwa katika maisha ya mwanadamu ni makubwa. Tuliangalia katika msingi wa neno la Bwana, kuna andiko moja linasema kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia. Lakini tuliangalia andiko jingine ambalo linasema ya kwamba kitarajiwacho kikikawia moyo huugua. Tuliyaona madhara ya kutokufanikiwa. Nini hutokea pale ambapo mafanikio ya mtu hayatokei ama hayajatokea ama yalikuja kwa dakika yakapotea ama hayakudumu? Na tuliangalia ni nani anayeweza kufanikisha watu vizuri. Je, ni jitihada zetu ama akili zetu? Lakini tuliangalia kupitia neno la Mungu ya kwamba unaweza kufanikiwa kwa njia tatu. Ziko njia tatu ambazo ndizo ambazo zinatawala maisha ya mwanadamu katika kujipatia mafanikio. Njia ya kwanza ni kumtegemea Mungu na kutembea katika neno lake. Njia ya pili ni kujipigania mwenyewe kwa nguvu zako na kwa akili zako na marafiki zako, ama kwa kusoma vitabu za waliofanikiwa, alafu jipambanie mwenyewe. Njia ya tatu ambayo sio sahihi, lakini wanadamu wanaitumia ni kujiangushia mikononi mwa shetani, kutumia njia zisizo halali, njia ambazo ni mbaya, njia ambazo neno la Mungu linasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa watu, lakini mwisho wa njia hiyo ni njia inayoangukia mautini. Tuliangalia katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, neno la Mungu linasema mwizi haji ila aibe, achinje na kuua. Hiyo ikitoa madhara ya kutumia njia ya tatu ya kufanikiwa, ambayo ni kutumia njia zisizo halali, njia za giza. Wapo watu wanapeleka watoto wao kwa waganga, wapo watu wanatoa watoto wao kafara, wapo watu wanapeleka kuku kwa waganga ili wafanikiwe katika kazi zao, ili wafanikiwe katika biashara zao, ili wafanikiwe katika ndoa zao, ili wafanikiwe katika mipango yao. Hizo ni njia zenye hasara. Biblia inatuambia Ama Yesu anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni njia inayoelekea mautini. Mtu yoyote ambaye ataangukia mikononi mwa shetani ameangukia sehemu mbaya na ya hatari. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tukaangalia njia ya pili, ni njia ile ambayo mtu anaweza kuitumia kwa kujitegemea mwenyewe. Mtu ambaye hataki kutembea katika njia za Bwana, anaamini yeye anaweza kufanikiwa, anaamini yeye anaweza kujitahidi. Wapo watu ni mabingwa wa kubuni miradi, wapo watu ni mabingwa wa kutafuta mitaji. Ziko kampuni zingine zinakwambia utaweza kufanikiwa, tutakupa mikopo, tutakupa kitu hiki, tutakufundisha namna ya kuwa mjasiriamali. Utapambana kwa njia hiyo, unaweza ukaanza kuyaona matokeo kidogo na utaendelea, lakini hauwezi ukadumu, kwa sababu Biblia inasema namna hii ya kwamba na wapenda wale wanipendao na wao wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Maana yake utajiri unaodumu, mafanikio yanayodumu yanapatikana kwa Mungu. Mtu yoyote ambaye anategemea akili zake, anategemea mipango yake, ajue mambo yafuatayo. Unapochukua dhamana ya kujipigania mwenyewe, maana yake ni kwamba unatembea katika kipindi cha giza nene. Giza nene kwa sababu wewe siye unayemiliki uhai wako. Wewe haumiliki siku wala dakika. Wewe haumiliki umri wako. Unaweza ukapanga mipango kwamba nitakapofika maisha ya uzeeni nitafanya, itanisaidia hivi. Wewe haupangi chochote kwa habari ya siku zako. Wewe unaamka asubuhi unaenda dukani, unaamka asubuhi unaenda sokoni, unaamka asubuhi unaenda kazini. Ulipolala, wakati unalala ulijijua, wakati uliposinzia ukujijua, ulipoteza mawasiliano yako na dunia hii. Hauna uwezo wa kujitetea kwa ukamilifu. Ni kama mtu unayetembea katika giza. Lakini wanaheri wale wanaomtegemea Mungu. Ukimtegemea Mungu, faida yake ni kwamba yeye ndiye anayeshikilia siku zako, yeye ndiye anashikilia uhai wako, yeye ndiye aliyekuumba, yeye alikuwepo hata kabla vitu vyote havijawapo, yeye alikuwapo kabla ya mali, kabla ya utajiri, kabla ya uhai, kabla ya chochote kijawapo, yeye alikuwapo. Mchapie Bwana makofi ya shangwe. Chapa makofi ya shangwe. Chapie Bwana makofi ya shangwe. Piga kelele kwa Bwana, maana yeye ndiye Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kuchimba kufanikiwa katika Mungu, na katika Mungu ziko kanuni za kufanikiwa. Kanuni ya kwanza ya kufanikiwa tuliangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Kanuni hii inasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kanuni ya kwanza ya kuvuta baraka na mafanikio na maendeleo katika maisha ya binadamu ni binadamu ambaye anakubali kwanza kuongozwa na Mungu. Ukubali Mungu asimamie maisha yako. Ukubali ujinyenyekeze chini ya mkono wake. Ukubali Mungu asimamie maisha yako, Mungu asimamie uhai wako, Mungu asimamie kazi zako, Mungu asimamie biashara zako, Mungu asimamie ofisi yako, Mungu asimamie mipango yako. Biblia inatuonyesha kanuni ya kwanza ya kuwa na uhakika wa kufanikiwa ni binadamu aliyekubali kuongozwa na Mungu. Kuongozwa na Mungu katika vipi? Kuongozwa maana yake utasikiliza.
Wewe utasikiliza na utafanya vivyo hivyo. Njia rahisi ya kufanikiwa ni kujikubalisha kuongozwa na Mungu, ni kujikubalisha kusikiliza kile Mungu anaelekeza. Biblia inasema, na itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Mwambie jirani yako, yako mafanikio katika sikio lako la kulia, katika sikio lako la kushoto. Mwambie kwa sauti, mafanikio yako yameketi katika mlango wa sikio lako la kulia na sikio lako la kushoto na sikio la moyoni mwako. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mungu linatuambia utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii, kutenda sawasawa na maneno anayokuagiza, utabarikiwa. Biblia inatuambia hivi, usikilize kile Mungu anasema. Mungu anasema nini? Kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 38, Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapokea kipimo cha kujaa, kushindiliwa na hata kumwagika. Aliyepata pale tusomee kitabu cha Luka, kitabu cha Luka. Kusikiliza sauti ya Bwana, kusikiliza sauti ya Bwana kunafungua milango ya baraka. Msingi wa neno nasema sikiliza sauti ya Bwana. Luka sura ya 6 mstari wa 38. Neno la Mungu linasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpandacho ndicho mtakachopimiwa. Unataka kuona baraka ikiyafuatilia maisha yako, jikubalishe kutengeneza mfumo unaoinua maisha ya watu kwa kutumia kanuni ya neno la Bwana litokalo katika kinywa chake. Weka utaratibu wa kuwasaidia wengine, weka utaratibu wa kuwakirimu wengine, na ufanye sio kama unafanya, ufanye kama maelekezo ambayo Yesu mwenyewe ameyasema. Piga makofi yako kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana likuongoze, neno la Bwana litawale maisha yako. Neno la Mungu linatuambia uwekeze katika Mungu, uwekeze katika neno. Neno la Mungu linasema wapeni watu vitu. Weka utaratibu wa kuwakirimu wengine kile kilicho chako. Hebu ona faida ya kufungua kabati lako na kuangalia ile nguo nzuri ambayo inakugusa, wabariki na wengine. Hebu ona faida ya kuchukua chakula chako mwenyewe na uwapatie na wengine. Hebu ona faida ya kuwasaidia wengine wasiokuwa na kiatu, mnunulie kiatu kwa maelekezo ya neno la Bwana. Hebu ona faida ya kumsaidia mtu ambaye anatafuta dawa alafu hana mahali pa kupata dawa, hana mtu wa kumsaidia, alafu msaidie huyo. Unafanya kwa sababu neno la Bwana linasema wapeni watu vitu nanyi mtapokea kipimo cha kujaa, kusukwasukwa, kushindiliwa, hata kumwagika. Ndivyo watu watakavyoleta vifuani mwenu. Piga makofi ya shangwe kwa Bwana. Bado sijaona makofi ambayo Yesu anapigiwa. Bado sijaona makofi ambayo Yesu anapewa. Piga makofi na vigelegele. Raya makasabalaya toro riba ya taya. Bwana Yesu iwe. Msingi wa neno hili tunaupata kwenye neno la Bwana kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili. Na itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Haleluya, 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 haleluya. Kitabu cha Malaki sura ya 3. Kitabu cha Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3.
Kitabu cha Malaki sura ya 3, sura ya 3 mstari wa 10. Tunaangalia kipengele namba 1, namna ya kufanikiwa kwa kumsikiliza Bwana. Bwana amesema kwenye kitabu cha Luka 6:38, wapeni watu vitu, na ameahidi nanyi mtapokea vipimo vya kujaa, kusukwasukwa, kushindiliwa, hata kumwagika, watu wataleta vifuani mwenu. Unapolisikiliza neno la Bwana ambalo limetamkwa, naomba ukakumbuke yule mwanamke wa Sarepta. Eliya aliambiwa na Bwana ya kwamba nimemwamuru mwanamke mjane wa Sarepta akulishe. Nimemwamuru mwanamke wa Sarepta akupatie chakula, akupatie mahali pa kulala. Lakini ukifuatilia maneno yale ambayo mwanamke wa Sarepta anayajibu kwa Eliya, haionyeshi kama alikuwa na taarifa kwamba Mungu amemwamuru yeye amlishe. Alimwambia, mimi sina chakula, lakini unga kama konzi, lakini mafuta kidogo, na nimebakiwa na kuni mbili. Lakini Eliya aliambiwa na Bwana, nimemwamuru huyo mwanamke akulishe. Eliya aliendelea kuliamini neno, akasema nenda unitengenezee nile mimi kwanza. Piga Yesu makofi. Wakati unawapa watu vitu, watu hawana taarifa ya kwamba umepatana na Bwana. Wakati unawapa watu vitu, watu hawajui ya kwamba wewe umeweka agano na Bwana kuendesha uchumi wako, kuendesha mali zako, kuendesha malengo na future yako kwa kumtumia Mungu mwenyewe na neno lake. Maana amesema ya kwamba itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, na wewe ukaamua ukasimama kwa bidii, ukasema mimi nitafanya kama Bwana alivyoniagiza. Eliya alisimama kwa sababu Bwana amemwambia. Yule mama anamwambia, hapa hakuna uwezekano wa wewe kulishwa na mimi, wa wewe kutunzwa na mimi, maana mimi mwenyewe nimebakiwa na kidogo, tena nimebakiwa na hichi kidogo ili nile nife. Lakini mtumishi wa Mungu anamwamini Bwana, akasema nitengenezee nile mimi kwanza, maana hilo kapu halitapungua unga. Yule mama alitii. Ngoja nikwambie, ukiwa umepatana na Bwana ya kwamba Mungu amesema wapeni watu vitu, na wewe ukatoa, inawezekana watu hawana taarifa juu ya patano lako na Bwana. Isikusumbue, mali hazina taarifa, fedha haina taarifa, dola haina taarifa, ofisini hawana taarifa, nyumbani hawana taarifa, wateja wa kimataifa na waliomo ndani hawana taarifa, lakini Bwana amepatana na wewe. Ukisimama na hilo neno, Bwana atafungua milango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ataingia, maana Biblia inasema, maana naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Haleluya, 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 haleluya. Kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19, neno la Mungu linasema, mkitii na kukubali mtakula mema ya nchi. Ukikubali kumtii Bwana, ukikubali kulisikiliza neno la Bwana. Mungu anaposema kusikiliza, anamaanisha ni kutii kile alichoagiza. Bwana amesema wapeni watu vitu. Angalia watu ambao wana uhitaji, uwabariki. Angalia watu ambao wana mahitaji, uwatie moyo na ufanye ukiwa unatii neno la Bwana. Ninafanya hivi maana ndiyo kanuni ya kubarikiwa kwangu. Haleluya, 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 haleluya. Yaani maana yake ujitengee mkakati, kama ndani ya mwezi, ndani ya miezi miwili unakusanya mapato yako, una kipindi cha kuwabariki wengine.
Asifiwe. Utaona wengine wanakuja wanakuletea mashamba ya milioni 20, anakuambia tuna mahitaji, tunaomba tukuuzie hata kwa milioni 1, hata kwa milioni 2, tunaomba tukupatie gari yangu hata kwa shilingi milioni 2. Wataleta kwako kwa sababu ni neno la Bwana limetamkwa, wapeni watu vitu nanyi mtapokea vya kujaa, kushindiliwa, hata kumwagika. Mgeukie jirani yako, ukitoa utoi, unajiwekea akiba. Mwambie badilisha mfumo wa maisha yako. Mwambie ukitoa utoi, unazidisha ulicho kinacho. Mwambie ukitoa utoi, unambariki Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kufuata neno la Bwana. Neno la Mungu katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 12, neno la Bwana linasema, leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu yenu haitapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendezwa sana, asema Bwana wa majeshi. Mungu ametuwekea utaratibu, wapeni watu vitu, lakini ameagiza neno lake pia. Anasema ya kwamba kwa neno lake anasema, leteni zaka kamili katika nyumba yangu, ili kiwemo chakula cha kutosha. Mkanijaribu kwa jinsi hii, ili mkaone ya kwamba sitawabarikia na kuwafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata mkose mahali pa kuweka ama la. Naomba uangalie huko, achana na nje. Ndio maana wa viongozi, mpigie Bwana Yesu makofi, afu angalie huko, angalia huko, angalia huko, acha kuangalia kule, angalia neno, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuambia tumtolee zaka kamili. Wapi? Katika hema yake. Alafu anatuambia ya kwamba muone kama sitawamwagieni baraka na kuwafungulia madirisha ya mbinguni. Nini huwa kinafanyika? Zaka inafungua baraka za Mungu katika ulimwengu wa roho. Sadaka yako ya kuwakirimu wengine ina connect na lile pipe la baraka za Mungu. Nisikilize tena. Biblia inaniambia kwamba hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na huyo neno akafanyika mwili. Unapotoa zaka, unafungua madirisha ya mbinguni na unasababisha Bwana aziachilie baraka. Ili baraka zikutane na wewe, lazima uunganishe kwa wewe pia kuwatia moyo wahitaji. Sijui unaona hiyo connection. Nafungua kwa Mungu, alafu ninafungua kwa wanadamu. Maana yake ni nini? Mbinguni hakuna pesa, pesa ziko kwa wanadamu. Mbinguni hakuna ajira, ajira ziko kwa wanadamu. Biblia inasema yoyote mtakayomfanyiwa na watu, na nyinyi wafanyeni vivyo hivyo. Ukitoa zaka umefungua mbinguni. Unapowakirimia watu umeunganisha mbingu na ardhi, na zile baraka zinakujilia. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie.
Jirani yako kanuni ya pili ya kufanikiwa. Mwambie jirani yako kanuni ya pili ya kufanikiwa. Tusome kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21 mpaka 23. Neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Mlango wa pili wa kanuni ya kufanikiwa. Kanuni ya kwanza ni kusikiliza na kutii neno la Bwana. Kanuni ya pili ya Mungu ya kufungua mafanikio ni kuweka jitihada kumjua Mungu. Mpige Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kumjua Mungu. Haleluya. Hebu tuangalie watu ambao walimjua Mungu waliona nini. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 mpaka wa 35. Kanuni ya pili ya kufanikiwa ni kumjua Mungu. Nataka muangalie mtu mmoja aliyemjua Mungu na alitamka maneno haya alipomjua Mungu, akatumegea siri hii. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 mpaka wa 35. Biblia inasema Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kufanya haki hukubaliwa na yeye. Sikiliza hayo maneno. Petro alikuwa na Yesu, lakini alikuwa hajamjua Mungu kwa undani. Siku moja Mungu akampa mtihani Petro ili apate kujua, awe na ushuhuda wa kuambia wengine. Malaika wanaimba mbinguni, wanasema heri, wanasema ole wa nchi na bahari, maana huyo mshitaki wa ndugu zetu ametupwa kwenu, naye akijua wakati wake ni mchache, yuna ghadhabu nyingi. Lakini Biblia inatuambia tena kuhusu ujumbe wa malaika wakati dunia haijaumbwa. Shetani anafukuzwa mbinguni. Malaika wa Mungu akasema nao wakamshinda shetani, wakamshinda yule joka kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Mpige Bwana Yesu makofi. Neno la ushuhuda ni lipi? Haya ambayo Petro anayatamka ni ushuhuda. Petro anatamka, anasema, Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Haya ni maneno ya mtu aliyejua kitu kwa Mungu, aliyemjua Mungu akasema Mungu hana upendeleo, mtu wa kila taifa, mtu wa Tanzania, mtu wa Kenya, mtu wa Ulaya, mtu wa Marekani. Mungu anataka kusema nini kupitia ushuhuda huu? Ni kwamba kwa habari ya kukubaliwa na Mungu, ili kufanikiwa, ili kuinuliwa, ili kutumiwa na Mungu, Mungu angalie taifa. Mungu angalie kwa sababu ni Mwisraeli. Mungu angalie kwa sababu ni mchungaji. Mungu angalie kwa sababu ni mzungu. Mungu angalie kwa sababu ni Muhindi. Mungu angalie kwa sababu ni Mchina. Mungu angalie kwa sababu ni tajiri. Anasema Yaani maana yake ni nini? Ukitaka kufanikiwa, mche Mungu, mwogope Mungu, epuka vitu ambavyo Mungu hataki, viweke mbali na wewe. Haijalishi ni nani anakukemea, haijalishi ni jina lake ni nani, haijalishi cheo chake, wewe jiweke mahali umche Bwana. Wewe jiweke mahali mtazame Mungu, mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ayubu anatuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Watu watatoka kwenda kutafuta. Wewe wakati umekaa ofisini utapigiwa simu ya kazi nyingine kubwa kuliko hiyo, kwa sababu umemjua Bwana. Utaitiwa nafasi kubwa tena ya kimataifa, tena yenye mshahara mkubwa, tena yenye hadhi kubwa. Wanakuambia nyumba ya kisasa tutakupatia sisi, gari ya kwendea kazini tunakupatia sisi, na mlinzi wa nyumba yako na mlinzi wa ofisi yako tunakupatia sisi, kwa sababu umemjua Bwana. Ndugu zangu, kanisa la Bwana, tunaweza kuchagua milango mitatu. Hii milango mitatu, mmoja ni kufanikishwa na Mungu, mwingine ni kujipigania wewe. Kuna mzee mmoja mkubwa aliwahi kutupatia neno moja, anasema mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Kama unajipigania kwa nguvu zako, utaishia kwenye nguvu zako, lakini ukimtegemea Bwana, ukimtegemea Mungu kujenga nyumba yako, ukimtegemea Mungu kuendesha biashara zako, ukimtegemea Mungu kuendesha uchumi wako, hautalingana na wale wengine, utaona ukipaa. Haleluya, haleluya. Ayubu anatuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani. Nataka twende tukamwangalie Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. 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 Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Alafu tuangalie Waibrania sura ya 11 mstari wa 3. Hayo maneno machache yatusaidie kumjua Mungu ni nani. Alafu wakati mwingine tutajifunza nawezaje kumjua Bwana. Ili nimjue Mungu nifanye nini? Lakini ninataka nisome maandiko matatu kwenye hili eneo ili ujifunze, ili uelewe nawezaje kumjua Bwana. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo anamaanisha kabla ya kitu chochote kuwapo, kabla ya dunia kuwapo, kabla ya mbingu kuwapo, kabla ya fedha kuwapo, kabla ya wababa na wamama kuwapo, kabla ya chochote kuwapo, alikuwapo Mungu. Na Mungu hakuwekwa, Mungu hakuletwa, yeye yupo, ni Bwana wa enzi yote. Alikuwapo Mungu, na huyo Mungu aliumba dunia yote na watu wote na vitu vyote ndani ya siku 6. Apigwe makofi huyu Mungu. Mpige makofi na vigelegele huyu Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza kuniuliza swali, kama aliumba milima ya kwenu kule bara, ukipita unaona milima. Kama aliumba visiwa Zanzibar na bahari na ardhi yake na vitu vyake na anga lote, kama aliumba Pemba, kama aliumba Kenya, kama aliumba Marekani, kama aliumba Uingereza, kama aliumba China, kama aliumba Wachina na Waafrika, aliumba Wazungu na Wahindi, aliumba Waarabu, aliumba watu wa kila aina na kila kimo, akawaweka wote ndani ya siku 6. Alikamilisha hiyo kazi. Mahitaji yako, mipango yako, shida zako zitamchukua masaa mangapi kuzimaliza? Huyu Bwana anamuuliza Yeremia, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote lililo gumu la kunishinda mimi? Daudi anaongea anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Huyo aliyefanya mbingu na nchi naweza kumtegemea. Huyo aliyefanya mbingu na nchi naweza kuthubutu kupiga magoti mbele zake. Huyo aliyefanya mbingu na nchi naweza nika kwa ajili ya mahitaji yangu, naye atamaliza. Anatuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ukimjua ukuu wake, ukimjua uweza wake, ukimjua nguvu zake, ukimjua baraka zake, utakuwa na amani, hautaogopa, hautatetereka, hautayumbishwa, maana yeye ni Bwana, yeye ni moto ulao. Leo Mungu atashuka hapa. Rikarabashanda. Yeye lazima yashuke leo ili akuonyeshe kidogo uelewe yeye ni Mungu. Yeye sio tajiri wa Marekani, yeye sio tajiri mkubwa mwekezaji. Yeye aliwaumba wawekezaji wote, wengine walikuwepo wakaondoka. Alimtajirisha mtu mmoja duniani, akamwambia kabla yako hajawapo tajiri kama wewe, na baada yako hatatokea. Yuko baba mmoja anaitwa Sulemani, alibarikiwa kwa neno tu. Liko neno hapa. Mwambie jirani yako, yuko Mungu neno. Yuko Mungu neno. Nataka nimjue zaidi. Nataka nimuone leo. Nataka nimuone leo. Nataka nimuone leo. Kila aliyekaa hapa, heshima yake inategemea mafanikio yake. Kuna vikao nyumbani hawatakaa tena mpaka uwepo. Kuna kijiji ambacho hakitalia tena kwa sababu Bwana anaenda kukuinua wewe na shida zao zitaisha kwa sababu yako. Kuna familia inaenda kuinuliwa kwa sababu ya wewe mmoja. Hawatalilia ada ya shule tena, hawatalilia mitaji, hawatalilia mali, hawataogopa kuhamia mjini na kufungua maduka na viwanda kwa sababu ya wewe ambaye kubariki leo. Tusimame, weka wimbo wa kuabudu. Tusimame tukamwabudu Mungu. Ongeza sauti hiyo. Karemase karabayana. Rikese parabaroma katabayande. Oria peria makase andoroboria. Simama tukamwabudu, akajulikane kwamba yeye yupo. Tumesimama katika mwezi wa 11. Imebakia ni mwezi mmoja Maliza mwaka 2024, yako mahitaji, iko mipango ambayo unahitaji, unatamani umuone Mungu, unataka leo umuone Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo aliyomtuma. Na ijulikane kama upo Baba wa mbinguni, na ijulikane kama upo Baba wa mbinguni. Imba, imba kwa sauti, na ijulikane kama yupo Bwana. Imba na ijulikane kama yupo, na ijulikane kama yupo Mungu wa Eliya, kama yupo, na ijulikane kama yupo. Imba tena, na ijulikane kama yupo, na ijulikane kama upo. Yesu julikane kama yupo, na ijulikane kama upo. Mungu mwenye uweza, kama upo, na ijulikane kama upo. Imba na ijulikane kama upo, na ijulikane kama upo. Imba na ijulikane kama upo, na ijulikane kama upo. Mungu wa Daudi, kama upo, na ijulikane kama upo. Mungu mwenye uweza, kama upo, na ijulikane kama upo. Mungu mwenye baraka zote, kama upo, na ijulikane kama upo. Mungu mwenye baraka, kama upo, na ijulikane kama upo. Sema pamoja na mimi, sema: E Mungu, Mungu Baba, kwa neno la Yesu Kristo ametamka maneno haya, ametamka maneno haya: wapeni watu vitu nanyi mtapokea vipimo vya kujaa, vya kushindiliwa, hata kumwagika, ndivyo watu watakavyoleta vifuani mwenu. E Mungu wangu na Baba yangu, ziko sadaka zangu ambazo nimewabarikia watu, nimewahi kutoa, lakini leo nimesikia neno lako linasema kama kina Petro walivyosema, tumekesha usiku kucha hatujapata kitu, lakini kwa neno lako tunarudi baharini, tunarudi baharini, tunarudi kwenye kazi zetu, tunarudi kwenye miradi yetu, tunarudi kwenye familia zetu, tunarudi kwenye biashara zetu, tukiongozwa na neno lako. Kuanzia leo nitawabariki wengine kwa kilicho changu, nitawapatia wengine, nitawasaidia wengine, nitawapa chakula changu, Kwa mfalme Sulemani, na lilithibitika mpaka leo. Hakuna tajiri yoyote duniani aliyefika rekodi ya utajiri na mali na mafanikio yale ambayo wewe Mungu muumba mbingu na nchi ulimtamkia Sulemani. Leo hii Bwana, nimesimama katika uwepo wa neno lako, nimesimama katika uaminifu wa neno lako. Wapeni watu vitu, nanyi mtapokea vipimo vya kujaa, kushindiliwa, hata kumwagika. Ndivyo watu watakavyoleta vifuani mwenu kwa jina la Yesu. Natembea katika hilo neno, ninaenda kutoa leo nikiwa naongozwa na hilo neno, naenda kutoa, naenda kubariki. Haijalishi ameokoka, haijalishi hajaokoka, neno lako linataja watu kwa jina la Yesu. Naomba upako wa neno lako uniandame ninapoenda kutoa, ninapoenda kubariki, ninapoenda kufadhili. Upako wa neno lako litokalo katika kinywa chako uniandame mimi, uiandame mipango yangu, uiandame biashara zangu, uiandame ndoa yangu, uandame watoto wangu, uandame maisha yetu, uandame ukoo wetu kwa jina la Yesu. Lipo neno, lipo neno litokalo katika kinywa cha Bwana, nami nalipokea. Maana imeandikwa, bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Baba, yoyote ambaye analipokea neno lako anapewa uwezo. Baba, ninalipokea neno lako, na leo hii naenda kutoa, na leo hii naenda kubariki, na leo hii naenda kusaidia wengine kwa jina la Yesu. Nguvu ya neno la Bwana inifuatilie, nione milango ikifunguka, nione baraka zikiachiliwa kwangu, nione biashara zikinijilia, nione wateja wengi wakinijilia, nione nafasi yangu ikiinuliwa, ajira mpya yenye mapato mazuri, yenye nafasi nzuri, yenye maendeleo makubwa ikinifuatilia, ikinipata kwa jina la Yesu. Omba kwa maneno ya kinywa chako. Rakasakarabashanda reketeboroba raimaya yenderebeseporokoria randa rea posaka. Bwana, umebaki mwezi mmoja mbele ya watoto wako. Tunaweza kuchagua ama tukutegemee wewe na neno lako, ama tutegemee nguvu zetu wenyewe na akili zetu, ama tuanguke mikononi mwa shetani. Sisi tunachagua kama kanisa lako, sisi tunachagua kama kanisa lako, tunachagua kutembea na neno lako, kuongoza neno lako katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, tumepatana tutembee katika neno, tumepatana tutembee katika uwepo wako. Zile baraka zilizofichwa zikaanze kuachiliwa, zikaanze kujijilia, zikaanze kuachiliwa. Naomba damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu iachiliwe sasa, ipite kwenye malango yote ya biashara zetu, ya biashara zetu, ya ofisi zetu, ya kazi zetu, ya ndoa zetu, ya uzao wetu. Naomba hiyo damu, naomba hiyo damu, naomba hiyo damu, hiyo damu ya mwana kondoo wa Mungu.
Ikanene baraka, ikanene kufunguliwa, ikanene kuachiliwa kwa mipango ya watoto wa Mungu. Yeye ambaye hana ajira, yeye ambaye hajaoa, yeye ambaye hajaolewa, yeye ambaye hajapata kazi, yeye ambaye anapata mshahara mdogo, ili neno likamuinue, ili neno likaumbe vitu vipya, hiyo ajira mpya naita kwako, hiyo mitaji ya biashara naita ikujilie. Damu ya Yesu iatambie kazi ya mikono yako, iatambie mahitaji yako. Namuita Bwana majeshi, namuita mfalme wa falme, namuita Bwana mabwana, achilie kibali, achilie uweza, achilie neema, achilie nguvu zake. Raya kataparia orabakanda rabasaya. Neno la Bwana linasema wawili wenu watakaopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Baba, tunaomba hata wale wanaofuatilia kwa njia ya mtandao, ninapatana na wewe ili Bwana achilie kibali katika jina la Yesu. Hiyo shida iliyokusumbua, huo mzigo uliokutesa, namwita Bwana majeshi akufungue saa hii katika jina la Yesu. Hiyo ndoa iliyoharibika, Bwana itengeneze upya. Hiyo kazi iliyopotea, Bwana kupatie mpya kwa jina la Yesu. Biashara yako iachiliwe, mipango yako iachiliwe, na achilia damu ya Yesu, na achilia uwepo wa Mungu, na achilia neema ya Bwana ifunike kanisa la Bwana. Kazi za watoto wa Mungu ziachiliwe, baraka za watoto wa Mungu ziachiliwe. Bwana tumepatana, Bwana tumepatana na tunakuja mbele zako. Neno lako linasema ya kwamba reposeke reketeboroka baraka yandereboria basarataya arabayanderebo. Neno lako linasema wawili wenu watakaopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Baba, ninakuita juu ya mipango ya watoto wako. Baba, ninakuita juu ya biashara za watoto wako, juu ya maeneo ya kazi zao. Wape kibali, wape kibali, wajenge tena, wanunue usafiri, wainuliwe kiroho na kimwili, wamiliki mashamba makubwa, wamiliki ranchi za nyama za wanyama wazuri, ng'ombe na kondoo, kwa jina la Yesu. Bwana wape kumiliki, Bwana wape kumiliki katika jina la Yesu. Tunapatana mbele za Bwana. Yeye aliahidi kwa neno lake, wawili wenu watakaopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Tunapatana katika uwepo wa Bwana, tunapatana katika uwepo wa damu ya Yesu, tunapatana katika wingu la utukufu wa Mungu aliye hai. Hicho kibali kiachiliwe, huo uzima uachiliwe, hiyo nguvu ya Mungu iachiliwe, hiyo neema ya Kristo iachiliwe. Raka ya baya rekesepo raimaka yantaya raibarokotaya yendereboriabaya yeketeposa raipenderita raya rayaboroya yekarakata rikapariamaya yariaboria yekepora yeporokosapa yandarabarakariabo ri raibo ribakaranto yeposaka rikaparaya yantoraikaya riborokaya. Hiyo milango iachiliwe, uchumi wako uachiliwe, biashara yako iachiliwe. Bwana inua hiyo biashara, Bwana inua hiyo kazi, Bwana inua hiyo ndoa, Bwana inua watoto wako, Rikaparakasakaya. Arianese porota rabasaka. Kariabaramasa koroboria maka. Seperekete borokara baraya. Uriamese porantoroboria. Rakasa parakora basaka rabashanga. Nguvu ya Mungu inaendelea kutembea. Endelea kujiachilia katika uwepo wa Bwana. Endelea kumruhusu Roho Mtakatifu akuhudumie. Endelea kumruhusu Roho Mtakatifu akuhudumie. Kadri unavyosikia msukumo, jiachilie. Mungu akuhudumie mwenyewe. Sakarabashanda. Seketeborakaya. Urimaitare sepo. Raimeke tarabasaka. Riketeke seporo. Rakarabasakaria. Randerebosia porikaria baria. Asante, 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 asante Yesu, asante, asante Bwana Yesu, asante, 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 asante kwa baraka, asante Yesu, asante, asante kwa baraka zako, asante kwa uzima wako, asante, asante, asante kwa ushindi wako Yesu, asante kwa kibali chako, asante, asante. Baba Mungu, tumeomba na tunarudi nyumbani kutenda. Wewe uliachilia neno lako kwa kina Petro waliokesha usiku kucha wasione kitu, lakini kwa neno lako wakarudi na wakavua sana. Tunarudi nyumbani, tunarudi katika kazi zetu, tunarudi katika biashara zetu, tunarudi katika ndoa zetu, tunarudi kwa wazazi na ndugu zetu. Bwana, tunarudi na neno lako na tunaamini wewe uliyesema ni mwaminifu, na tunapokea baraka zote ambazo tumezingojea na tumeomba mbele zako. Jina lako Yesu libarikiwe, jina lako Yesu liinuliwe, jina lako Yesu litukuzwe. Ni katika jina la Yesu tunapokea mbele zako kwa utukufu wa jina la Yesu, na wote.